Bana, mambo vipi? Karibu sana Mazoea Media kwa uzuri mno. Wananchi Young Africans jana walipoteza magoli 2-0 kule ugenini, ikiwa ni mchezo wao wa pili kwenye hatua makundi kupoteza kwa magoli mawili, kwanza dhidi ya Al Hilal nyumbani, dhidi ya MC Alger pia ugenini. Wananchi sasa wanabakiwa na michezo minne ambapo kuna alama 12 ndani yake. Katika michezo hii minne wanaweza kufanya kitu ambacho kinawezekana sana, kwa maana kushinda michezo miwili ya ugenini dhidi ya TP Mazembe, dhidi pia ya MC Alger, lakini kufanya namna yoyote kuanzia mchezo unaofuata dhidi ya TP Mazembe pale Kongo kwenda kupata alama za kushinda na sio kusare, kwa sababu mchezo mwingine wa ugenini utakuwa ni dhidi ya Al Hilal kule Mauritania, ambapo huwezi jua Al Hilal watacheza kwa namna gani, watakuwa wakitafuta nini, japo lolote linaweza likatokea. Young Africans kwa nyakati tofauti tofauti, hususan katika mchezo huo ilikuwa bora sana. Kipindi cha kwanza ilikuwa bora kwenye kuzuia na kufanya mashambulizi mazuri, kwa maana build up nzuri kwenda kushambulia, lakini sometimes umakini ulikuwa nao sio mzuri sana, hasa pale ambapo timu inakuwa inaelekea kushambulia. Mpira ilikuwa inapotea sana katikati kiasi cha kufanyiwa counter attack. Sasa ukiwatazama namna ambavyo kipindi cha pili walirudi, utagundua kwamba Yanga ilirudi ikiwa imepoa, alafu imedrop sana, lakini sabu ya mapema sana dakika ya 45 ama kipindi cha pili wakati kinaanza, ambapo alitoka Azizi na kuingia Chama, ni sabu ambayo ilifanya Yanga irudi chini. Chama ambaye sio mtu ambaye kwa namna moja ama nyingine unaweza ukamweka kama force number 9, alikuwa akicheza nyuma ya mstari mzima wa walinzi wa MC Alger, ambapo hakuna matumaini ya Yanga kwenda kushambulia yalikuwa yakionekana. Sasa baada ya kuingia kwa Dube kidogo ndipo Yanga ikaanza kupanda, na tayari muda huo walikuwa sharuhusu goli. Kwa hiyo MC Alger walikuwa comfortable wakicheza taratibu, kwa sababu tayari walikuwa na advantage. Pengine kama mabadiliko ya Dube yangeenda pamoja na mabadiliko ya Chama, kwa maana kuingia kwa Dube angeingia pamoja na Chama, alafu Mudathiri ama mchezaji mwingine kama Max ambaye kwa nyakati tofauti hakuwa na ufanisi sana wa pasi angetoka, alafu akaingia Dube pamoja na Chama kwa wakati mmoja, huenda Yanga ingepata mwamko mzuri sana mapema tu kipindi cha pili wakati kinaanza, na tuliona namna ambavyo walianza kuforce baada ya Dube kuingia, Chama akaanza sasa kucheza kwa ubunifu, kwa sababu mwanzo alikuwa akipata mpira hakuna mtu ambaye ameshapita. Kwa hiyo substitution ya kocha kwenye dakika ya kwanza tu kipindi cha pili imeigharimu Yanga kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu kipindi cha kwanza Yanga ilicheza vizuri tu. Sasa maoni ya wadau wengi ni kwamba kocha Ramovic ana wakati mgumu sana, licha ya ukweli kwamba bado ana nafasi kwenye michuano hii, lakini ana wakati mgumu sana, na yakiendelea hivi huenda yeye ndo akaikimbia timu kuliko hata timu kumkimbiza yeye, kwa sababu hii sio hali ya kawaida. Hata kama amewakuta wananchi kwenye hali mbaya, lakini inaonekana sasa hali inaanza kuwa mbaya zaidi, kwa sababu kuna wakati Young Africans ikiwa inacheza unaona kabisa ile momentum haipo, lakini unaona haifa, uelewi nini wanafanya wananchi. Sasa bila shaka watakuwa na majibu zaidi kuelekea michezo inayofuata, hasa hasa mchezo dhidi ya TP Mazembe wiki ijayo. Pengine wanaweza wakafanya kitu, acha tusubiri wananchi watafanya nini kimahesabu zaidi kuondoka na alama ambazo kimsingi wakizikusanya za kutosha zitawapeleka hatua ya robo fainali, kitu ambacho wanaanza kukiwaza kabla hata ya kufikia malengo yao, yani at least waishie walipoishia mwaka jana kuliko kuishia nyuma zaidi kwenye hatua ya makundi. Bana, hatari kweli kweli. Una maoni gani kutokana na performance ya Young Africans iliyoonyeshwa hapo jana? Basi unaweza kutuachia comment hapa, tunaithamini sana na tuko vizuri wakati huu tumerejea kamili gado kuendelea na jukumu na magurudumu haya bana ya kukuhabarisha, na mwisho wa siku una enjoy pia.